Naitwa Ramadhani Kilewa, ni mtafiti katika kitengo cha kudhibiti visumbufu vya mimea kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Plant Health and Pesticides Authority, au kwa kifupi inajulikana kama TPHPA. Leo tuko hapa Dar es Salaam kwa lengo la kutoa mafunzo kwa wadau wanaoendesha biashara ya viuatilifu kwa lengo la kuwasaidia wakulima kwa kusambaza viuatilifu hivyo na kuwauzia ili kudhibiti visumbufu katika mazao mbalimbali. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo iko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo ni mamlaka ambayo imepewa dhamana katika nchi yetu ya Tanzania ili kuweza kusimamia na kudhibiti biashara ya viuatilifu na kuhakikisha kwamba wauza viuatilifu, wanaoagiza, watengenezaji na wasambazaji wa viuatilifu nchini Tanzania pamoja na watumiaji waweze kutumia viuatilifu kwa usahihi kutokana na maelekezo yaliyopo kwenye vibandiko au lebo. Mafunzo haya ya matumizi sahihi ya viuatilifu na uhifadhi kwa kampuni kama BENS ni muhimu kwa sababu yametayarishwa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wafanyakazi wa kampuni hii ya BENS ambao wanashiriki au wanahusika katika biashara ya viuatilifu. Sisi watu wa Mamlaka ya Afya Mimea pamoja na Viuatilifu Tanzania tunaamini kwamba usimamizi na udhibiti wa viuatilifu nchini Tanzania haufanywi peke yake na serikali. Serikali inafanya shughuli hiyo ya usimamizi na udhibiti kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na mdau mmojawapo ni makampuni yanayofanya biashara ya viuatilifu, aidha kwa kuagiza au kutengeneza au kusambaza. Kwa hiyo ni wajibu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania kuwajengea uwezo wadau mbalimbali ili waweze kushirikiana na serikali katika kusimamia na kudhibiti viuatilifu. Kumbuka, viuatilifu ni kemikali zenye sumu ambazo zimetengenezwa kwa kulenga kudhibiti visumbufu katika mazao. Kwa hiyo visipotumika vizuri vinaweza kuleta madhara kwa afya ya binadamu, mazingira na wanyama. Kwa hiyo mafunzo haya yanasaidia kuwasaidia wafanyakazi wafanye kazi kwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa katika kuendesha biashara ya viuatilifu. Lakini vile vile yanawasaidia wafanyakazi wa kampuni ya BENS kujilinda na sumu hizi wasiweze kudhurika na kuwa na wajibu wa kuwaelekeza wadau wengine wanaotumia viuatilifu waweze kujilinda wasipate madhara yanayotokana na viuatilifu na kulinda mazingira yetu ili tuwe na kilimo endelevu. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya ambayo yamefanyika takriban kwa siku tatu, wafanyakazi wa BENS wamefundishwa mambo mbalimbali muhimu, lakini nitataja machache. Moja, wameelekezwa jinsi ya kutambua visumbufu vya mazao, na hii ni hatua ya kwanza katika kufahamu ni njia gani itakayotumika kudhibiti visumbufu hivyo. Na baada ya kugundua au kutambua visumbufu hivyo, wafanyakazi wana wajibu wa kuwaelekeza wakulima waweze kuchagua viuatilifu vilivyo sahihi vya kampuni yao, ili wakulima hao wakitumia kwa usahihi waweze kusaidia kudhibiti visumbufu mashambani na kusaidia kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao ya biashara pamoja na chakula.
Naitwa Patric Mwalunenge, ni mkurugenzi wa biashara na masoko kutoka kampuni ya BENS AGROSTAR, kampuni ambayo makao yake makuu yako jijini Dar es Salaam opposite na Mlimani City Mall. Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uwezo staff wetu na watu watakaoenda kufanya shughuli za afisa ugani kwa maeneo ya wakulima kwa malengo mawili. Moja ni kwamba ni maelekezo ya serikali kwamba kampuni zote zinazojishughulisha na uagizaji na usambazaji wa viuatilifu ni lazima ziwe na maafisa ugani wao.
Kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa wakulima jinsi gani ya kutambua visumbufu, maana yake magonjwa, wadudu wanaoshambulia mimea yetu. Lakini pia kwa maelekezo ya serikali ni kwamba ni lazima tupeleke elimu hiyo kwa wakulima, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinawasababishia hasara wakulima ni kutokuwa na elimu bora jinsi gani ya kuchanganya haya hivyo viuatilifu na jinsi gani ya kutambua visumbufu kwa wakati. Kwa hiyo unajikuta sisi kama Benz AgroStar tumeamua kuingia hii gharama kubwa ili tuweze kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wetu, lakini pili, watakapokwenda kukutana na wakulima waweze kuwapa elimu inayotosha ili mwisho wa siku kuwe na tija kwenye uzalishaji wa mazao yetu. Lakini kama ulivyoendelea kuongea ni kwamba kwa nini tunafanya wakati huu na sio wakati mwingine? Ukiangalia kalenda ya kulima sasa hivi ndio kalenda ya kilimo. Ukiangalia kwenye haya mazao ya kimkakati, sasa hivi zao la pamba ndio liko kwenye piki, wakulima ndio wanapuliza dawa. Na juzi juzi tumeshusha viuatilifu vya Benz Attack ambavyo tulipewa zabuni na bodi ya pamba kwa ajili ya kuvisambaza. Kwa miongoni mwa hawa wale wanaojifunza watakao kuwa wakufunzi leo watakwenda kuwaelimisha wakulima wa pamba kwenye maeneo yote wanayolima pamba. Na miongoni mwa hawa wengine watakwenda kuelimisha wakulima kwenye zao la korosho ambalo msimu wake wa kwanza kupuliza dawa unaanza mwezi wa 4. Kwa hiyo tuko ndani ya kalenda na haya ni mazao tu ya kimkakati ambayo serikali imewekea nguvu kweli kweli na ilikuwa ni maelekezo. Lakini ukiongea swala lingine kwamba kwa nini sisi tunafanya kuliko makampuni mengine, ni kwamba biashara ni ushindani, lakini pia kilimo ni sayansi. Huwezi kulima bila kuwa na elimu ya kwenda kumuelimisha mkulima. Haya ni maelekezo na sisi tunafanya, lakini pia mkulima anahitaji ajengewe uelewa mkubwa sana jinsi gani ya kuvuna na kuhudumia mazao yake. Kwa hiyo sisi kama Benz AgroStar, kampuni ya kizalendo, tumejitoa na tutaendelea kufanya hivyo, na malengo yetu siku za baadaye ni kwamba hawa wako 25, lakini kadri uwezo tunavyopata na siku zinavyokwenda mbele tutatrain tena maafisa ugani tena 25, lakini pia tutafungua mobile clinic. Nikisema mobile clinic maana yake tutakuwa na hawa maafisa ugani watakuwa na pikipiki ambazo watakuwa na vitu vifaa vyote mle ndani, watakwenda kuwafuata wakulima moja kwa moja kwenda kuwapa elimu huko huko, tofauti na hivyo kawaida kwamba mkulima anaanza kuhangaika aende wapi ili apate elimu. Lakini sisi tutafungua mobile clinic, kutakuwa na pikipiki ambazo hawa maafisa ugani watakwenda moja kwa moja kwa kuwafuata wakulima waliko mashambani na kuwapa elimu.
Kwa majina naitwa Neema Macha, ni General Manager wa hii kampuni ya Benz AgroStar. Karibuni sana. Kampuni yetu ilianza mwaka 2015. Bado ni kampuni changa, tuna kama miaka 7 sokoni, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kukimbizana na soko, maana sasa hivi soko limekuwa huria, kwa hiyo maana yake competition ni kubwa. Kwa hiyo we have to run. Karibuni sana. Na kampuni yetu tunajishughulisha na biashara za uingizaji na usambazaji wa viuatilifu vya kilimo. Kwa siku ya leo tumeona ni vyema tukakumbushana juu ya training. Kama inavyoeleweka kwa mataasisi mengi kwamba training ina umuhimu wake kwa sababu sisi ni binadamu, tunasahau, lakini pia sokoni kuna vitu vipya kila kukicha, tunasajili viuatilifu vipya kila kukicha. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunakumbushana kwa vile vichache tunavyovijua, lakini kwa hivi vipya inatulazimu kuita staff wote kwa ajili ya kuwaelekeza nini anaenda kumuelekeza mkulima. Kumbuka huyu ndo anayetuwakilisha sisi sokoni, huyu ndo anaenda kumpa elimu yule mtumiaji wa mwisho. Kwa hii training tuliona inatufaa kwa sababu tuna listi ya viuatilifu vipya ambavyo vilihitaji kuelekezwa vizuri fika mfanyakazi akaelewa ili aweze kwenda kutoa somo kwa yule mkulima, lakini pia kwa watu wengine mtaani, ili tupate elimu sahihi ya kilimo sahihi juu ya utumiaji wa viuatilifu. Kama tunavyoelewa viuatilifu hivi vikitumika sivyo huwa vina madhara makubwa sana kwa binadamu, ikiwemo kansa, ikiwemo imbalance hormones. Kwa ni muhimu sana staff akaelewa ili aweze kumfundisha mkulima kitu ambacho ni sahihi na si vinginevyo.
Hii semina imetujengea uwezo mkubwa. Mimi kama mimi, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa ajili ya kuwahudumia wakulima, lakini pia kwa ajili ya hii biashara nilikuwa sivielewi. Kwa kupitia hii semina kwa kweli nimepata kujengewa uwezo mkubwa sana ambao kwa kweli itanisaidia sana kwenye kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa.
Okay, na unadhani itakusaidia vipi kwenye utendaji wako wa kila siku?
Kwenye utendaji wa kila siku itanisaidia sana kwa sababu kumbuka hii kazi inahusisha swala la viuatilifu.
Sasa kuna wakati hivi viuatilifu tunapokuwa tunawapelekea wakulima huko au watu ambao wanauza, na sisi wenyewe kama watu ambao tunapeleka tunakuta hatuna uwezo, yani hatuna uelewa mkubwa. Kwa kupitia hii semina, maana nitakwenda sasa kuwajengea uwezo wakulima ili nao waelewe matumizi sahihi ya hivi viuatilifu, lakini mbali na matumizi sahihi, hivi viuatilifu vina hizi shughuli za usambazaji wa viuatilifu unaongozwa kwa sheria. Kwa hiyo hapa tumejifunza pia sheria ambazo zinaweza zikatusaidia sisi ili kuweza kujua taratibu mbalimbali ambazo zitatusaidia.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.